Al Amnu TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukawa nanyi katika kongamano hili la Bujumbura, na tunawashukuru nyote kwa bidii yenu ambayo mmeifanya mkakusanyika kwa wengi kuja kuisoma dini yenu. Pia tunawashukuru mashekhe wenzetu kutoka katika nchi mbalimbali wakakubali mwito wetu, wote wakakusanyika hapa wawe wenye kufunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mimi singekuwa mwenye atatoa muhadhara kulingana na mashekhe ambao tuko nao kwa wengi, lakini vile nimeambiwa vile nikaamua nitoe huu muhadhara, isipokuwa wenzetu wanatoka Kampala, mnawaona hawajatulia sababu wamepata msukosuko barabarani, wanaona kwamba karibu wawaage warudi Kampala. Na hiyo muwaombee sana watu wa kutoka Kampala, sababu si mara yao ya mwisho ya kwanza kupata shida kama hizo. Mnakumbuka ya kwamba kongamano la kwanza la hapa Bujumbura, karibu basi tatu zilifika mpaka wa Burundi na Rwanda, wakaukataza kuingia Burundi, wakarudi zao Kampala. Basi tatu. Leo wamekuja basi moja na kosta moja. Vile vile wamepata msukosuko mingi, basi zimeharibika, pengine tumetumia kampuni ambayo haikuwa nzuri. Tena wale ndugu zetu ambao wamekuja na kosta kutoka Mbarara, subhanallah, usiku wakaamua warudi barabarani, gari lao likaharibika kabisa, na wao wamelala barabarani. Kwa hivyo watu wa kutoka Kampala muwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtuombee sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubalie bidii yetu, na wakati mwingine tusije tukapata mitihani kama hiyo, sababu inaweza watia yani unyonge watu wakaona kwamba hapana, kusafiri tena ni balaa tupo. Na nawaambia mbagamba baganda baffe abavudde e Kampala ne bannyinaffe, Allah Subhanahu wa Ta'ala yabagezesezza mu safaari nga bwerabise, naye ereke kubeera nsonga ebamalamu maanyi, kubanga tukimanyi bulungi nti omulundi ogwayita baasi zaali ssatu zaakoma ku booda ey'e Burundi ne babazzaayo e Kampala. N'olwaleero Allah aleese ekigezo kye kimu, naye Oweekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yagamba nti Allah bw'aba ayagadde abantu abagezesa. N'olwekyo tukkirize nti kino kigezo okuva eri Oweekitiibwa Rabbul Izza tabaraka wa taala, tubeere bagumiikiriza.
Tusuubire empeera maaso g'Owekitiibwa Rabbul Izza tabaraka wa taala, era tumusabe Allah subhanahu wa taala atukendeereze, aleke tugezesa n'ebyo bye tutajja kusobola. Ndugu zangu na kina dada, mada yangu ambayo nimetaka kuzungumzia katika kongamano hili ni mada ambayo inawahusu sana zaidi maduati. Nimeipa anwani sema sifati dai annajia, sifa za mlinganizi ambaye atayofaulu katika kulingania kwake, mwenye atafaulu katika dawa yake, ni sifa gani ambazo anafaa awe nazo hapo apate faida kubwa katika dawa yake hapa duniani na kesho akhira. Alitufundisha shekhe wetu, mzee wetu rahimahullah, Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen, akatoa sifa mbalimbali ambazo anastahiki dai asifiwe nazo, ikiwa hakika atakuwa mwenye kufaulu katika kufanya dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya kwanza ni sifa ya kujifunza na kuitakidi akida ambayo ni safi. Akida yake ewe ni akida ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akida ya mitume wote, sababu wanajulikana kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote walikuwa na akida nzuri, walikuwa na tauhid, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila ambacho alikuja nacho, na wakawa wanafata mwenendo wa baba wao Ibrahim alayhi salam. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani akasema, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msemaji wa haki, alisema ukweli, hakika fateni mwenendo wa Nabii Ibrahim, mtume wake Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Huyo Ibrahimu alayhi salatu wassalam hajawahi kuwa, hakuwa miongoni ya washirikina. Ikawa dai akiwa anataka kufanya dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza yeye mwenyewe arekebishe akida yake, arekebishe itikadi yake, asiwe vile tunavyoona wengi katika hizi nchi zetu za East Africa. Utawakuta watu ni madai lakini wako na ushirikina mbalimbali, wanafanya mambo ya ushirikina. Baada ya hapo wanakuja kujidai kwamba wao ni maduati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walingania watu wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi nchi zetu za East Africa ndizo nchi moja ya hizo nchi meshamsikia kiongozi moja ni shekhe dai, ye subhanallah, kwa mtandao anajisifu sifa za ajabu sana, yani anajisifu na ushirikina. Baadaye yeye ni kiongozi, ni shekhe, alikuwa anawaambia makhurafi wenzake kuhusu ahla sunna, anaambia achaneni na hawa watu mawahabi, mimi ndiyo niko na kiboko yao. Hao si watu wa kufanyia jambo lingine, ni kuwapiga ramli tu na ni kuwasomea Albadri. Tawasomea Albadri. Yote mnajua maduati Mtu akisema kwamba atakusomea Al-Badri, ni kitu gani ambacho atakachokifanya na atatumia viumbe gani kwa kusomea Al-Badri kulingana na ujuzi wa washirikina? Sasa huyu ni sheikh, si shekhe peke yake, lakini ni kiongozi. Na tunawaomba viongozi wetu, viongozi wa serikali zetu, kwamba tukiwa tunamteua mtu kufanya kazi, sababu namteua mtu afanye kazi ya kuendesha Uislamu, tunawaomba angalieni ni nani anafaa, ni nani atafanya hiyo kazi. Hawezi kuwa mtu mwenyewe ni mshirikina, atasaidia vipi Waislamu watoke kwenye ushirikina? Ama atawafundisha ushirikina? Ndio mnamuona ya kwamba anajidai nao, anaona mashaallah ni jambo la kujifakhirisha kuwa yeye ako na uwezo wa kuwapiga ramli watu au kuwasomea Al-Badri wapate shida. Sasa huyu atawasaidia kitu gani? Kwa kuwalingania warudi kwa Mwenyezi Mungu, wamwabudu peke yake bila kumshirikisha na kitu kingine, au kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfuate na wawewe hawamshirikishe na mtu yoyote katika kumfuata. Hakika hawezi kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fattabi'u millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Hakika Ibrahim alayhi salatu wassalam, fateni nyao zake, fateni mila yake, hakuwa miongoni ya washirikina, hajajaribu hata siku moja kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine. Pia akamsifu Allahu Jalla wa Ala katika Surat Imran akasema, ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wama kana minal mushrikin. Nasema hakika huyo Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Nasara, lakini alikuwa ni Muislamu kabisa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpekesha na kila chenye chanaabudiwa badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baganda bange ne bannyinaze, tugamba nti omusomo gwaffe ogw'olwaleero twagala tutunuulire ebitendo daa'i byasaanidde okubeera nabyo oyo ajja okukola daawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala abeere nga afuna najah, afuna obuwanguzi. Ekisookera ddala, daa'i oyo ateekwa okubeera n'enzikiriza entuufu, ateekwa okubeera ne akiida entuufu, ateekwa okubeera ne tawhidi, nga ye kennyini ayawula Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubanga tekibangawo kubeera omuntu nga daa'i naye ng'ate yennyini ye mushiriku asookera ddala. Yensonga lwaki Allah Jalla wa Ala atutegeeza ku Imaamu al-Muwahhidin, imaamu w'abayawula Allah Jalla wa Ala, nabi min al-anbiya, nabbi mu bannabbi ba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Nabbi Ibrahimu Allah we yali ng'amwogerako yatugamba nti fattabi'u millata Ibrahim, mugoberere enzikiriza ya Ibrahimu gye yaliko. Ibrahimu oyo enzikiriza ye gye yaliko yali enzikiriza entuufu ennungi eyali eyawula Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah n'agikubako sitampu n'agamba nti wama kana minal mushrikin, tabangako mu bantu abagatta ku Allah ebintu ebirala. Yali daa'i muwahhidun sahibu al-aqidatu sahiha, yali daa'i ayawula Allah Jalla wa Ala, ayina akiida entuufu ey'okusinza Katonda omu nga tagattibwako kintu kirala kyonna. Naye olwaleero kyewuunyisa nnyo nti tubasiŋŋaana badduaati mu mulembe gwe tuwangaaliramu olwaleero, nga mwattu baddaa'i badduaati, naye ng'ate bo bennyini nnyini bannashiriki. Ebyo tubirabye bingi, tubirabye wangi. So nga lwaki mbagambye bw'otunula ku mutimbagano mu zino ensi zaffe eza East Africa mwe muli omukulembeze ate nga sheekhe Gwe twali tulabyeko ku mitimbagano naye nga yeewaana n'okubeera nti mushiriku, era yali ategeeza ng'ayogera ku bantu ba Ahli Sunna, agamba nti abo bawahabi mubandekere nze mbasobola, nze nnyina kibooko yaabwe, abo basaana kukuba ramuli, basaana kuloga, abo basaana kukubira kitabo, abo basaana kubeera nga mbasomera Albadiri, kubanga emanyiddwa bulungi bannashiriki bagikozesa batya, engeri gye basobola okubeera nti nno bakosa nayo bannaabwe, kuba nkola ya bulogo. Naye sheekhe omukulembeze yeewaana nayo era ng'alaga abantu nti asobola bulungi nnyo okubeera nti atumalawo ng'akozesa ekkubo eryo. Weŋŋambira era nga nsaba gavumenti zaffe ezitukulembera mu mawanga gano aga East Africa, bwe zibeera nga zitulondera abakulembeze ng'ekigendererwa abakulembeze abo basobole okutwala obusiraamu mu maaso, batuyambeko bakadde baffe bannaffe balonde abo abasaanidde. Toyinza kubeera ng'okulonda omuntu agenda okukola omulimu gw'okukoowoola abantu okudda eri Allah, okukkiriza Allah ayawulibwe ng'asinzibwa obutagattibwako kintu kirala kyonna, okukkiriza Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam agobererwe ng'ayawulibwa obutagattibwako muntu mulala yenna mu kumugoberera, naye ate n'omulondera omuntu ng'ali kyennyume. Oyo talina kyagenda kukola, wabula agenda kubayigiriza kugenda mu maaso na kujooga ow'ekitiibwa Rabbul Izza tabaraka wa taala, nakukola bushiriku, kugenda mu maaso na bushiriku. Bw'atyo Allah subhanahu wa taala era yamutenda Nabbi wa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, n'agamba nti ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Allah bwe yali amutenda Nabbi Ibrahim okutulaga nti ebitendo by'abannabbi baakolanga da'wa nga bo bennyini basiraamu, bo bennyini balina tawhidi, bo bennyini balina aqiida entuufu. Wulira Allah jalla wa ala bwamukola ki, bwakubako sitampu n'atugamba nti nabbi wammwe oyo Ibrahim alayhi salatu wassalam tabangako Muyudaaya era tabangako Mukristaayo. Teyali Muyudaaya, teyali ku ddiini ya Kiyudaaya, teyali Mukristaayo, teyali ku ddiini ya Kikristaayo. Allah agamba nti naye yali musajja eyayawula Allah, omusiraamu owannamaddala, era tabangako mwabo abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala ekintu ekirala. Ekyo nno ne kiraga nti yali embeera y'abannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaenda kwa mtume wake mwingine, alikuwa Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, akaeleza akasema katika surati Yusufu, anasema Allahu jalla wa ala kwamba Yusuf alisema inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abaya Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billah min shay dhalika min fadlillahi alayna wa ala an-nas walakin akthara an-nas la yashkurun. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anamsifu, anawasifu mitume kupitia kwa ulimi wa Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Wakati aliwaona watu wanataka kumpeleka kwenye ushirikina, akasema kwamba mimi nimeachana na mila za watu ambayo hawampekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpekesha katika kuabudiwa, wakawa wanamwabudu pamoja na kuabudu vitu vingine. Hii siyo mila yetu sisi mitume, hiyo ni mila ya washirikina. Kwa hivyo dai yote ajue ya kwamba mwenendo au mila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upigaji wa ramli na upigaji wa bao, baadaye ukaja ukasema wewe ni shekhe na unawalingania watu wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kazi ambayo unayoifanya, sababu wale ambayo viongozi wa kazi hii nao ndiyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakusifiwa na hizo sifa.
Za kuwa wanafanya dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hiyo bado wao ni washirikina. Wao walirekebisha akida yao, wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya kisawasawa ya kumwabudu peke yake bila kumshirikisha na vitu vingine. Ndiyo Yusuf alayhi salatu wassalam anasema nimeachana na mila ya watu ambayo hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawajaamini siku ya mwisho, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamkufuru, maana yake hawafuate maamrisho yake, hawaachani na makatazo yake. Akasema kwamba nimefata mila ya babu zangu, ya wazazi wangu Ibrahimu alayhi salatu wassalam wa Ishaq wa Yaqub, mila ya Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Tena akasema ma kana lana an nushrika billahi min shay, sisi mwenendo wetu, sisi mila yetu haijawahi kuwa kwamba ilikuwa ni sifa katika sifa zetu za kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Maanake ilikuwa sifa yao, wao ni watu wa kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vingine. Wako na akida nzuri, wako na tauhid, wanawaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya kisawasawa, haijachanganywa na chembe chembe za shirki. Wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamwamini peke yake na wanamwabudu peke yake bila kumshirikisha na kitu kingine. Na hivyo ndivyo inafaa Muislamu yoyote ambaye anataka kukutana na Mwenyezi Mungu, anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa Allahu Jalla wa Ala ako radhi naye, ajiepushe na jambo linaitwa ushirikina, ajiepushe na jambo linaitwa ushirikina, ampekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yake, wala asijaribu kumshirikisha na kitu kingine. Asifanye yale ambayo wanajisifu nayo watu, kwenda kwa ushirikina, kufanya uchawi, kwenda kwa uchawi, kwenda kwa watu kuwafanyia uchawi. Hiyo ni kazi inadanganywa sana na wakina mama. Mnadanganywa sana kwa kwenda kwa washirikina ambao wanajiita wao ni mashehe. Lakini nawaambieni kina dada ya kwamba shekhe yeyote ambayo ni shekhe wa ukweli hafanyi ushirikina. Kwa hivyo ukimuona ya kwamba anataka kufanyia uchawi, anataka kupigia ramli, kupiga bao, jua kwamba huyu si shekhe. Huyo ni shekhe wa shayatini, wa Iblis. Ama shekhe ambaye anafanya kazi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanyi ushirikina, hafanyie watu uchawi, hawarogi wenzake, hawarogie wenzake. Hapana, sababu nyie mumeidimia sana kwa ushirikina, kwa uchawi. Mimi nawaambia kila siku ya kwamba dada zetu, isipokuwa wale ambayo amewarehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuoni jambo ambalo litatatua shida zetu isipokuwa kwenda kwa ushirikina. Jambo lolote unataka ulimalize, ukikasirika na mwenzako unataka kumfanyie uchawi. Ukiolewa mke wa pili unamloga ule wa kwanza. Mtu akimuoa mke wa pili, wewe wa kwanza unaanza kumfanyia ushirikina, unataka kumroga. Ndio nawaambia kila siku ya kwamba wewe ukiwa unataka bwana peke yako ambaye ni wako peke yako, kwenda muumba wako, lakini wale ambaye waliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wako na wenzako. Mambo ni ya kugawana. Kaa ndani ya nyumba, ukubali ya kwamba ukiwa peke yako bado kuna nafasi tatu zinafaa zijazwe. Mkiwa wawili bado kuna nafasi mbili zinafaa zijazwe. Sasa mkitimia wanne, jueni ya kwamba alhamdulillah, hapo tumetulia, hakuna mwingine ambaye atafanya nini. Na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hukumu nyingine, kuna kubadilisha, akaona ya kwamba huyu hanifai, wacha nimtoe nilete mwingine. Na hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu inamkubali. Kwa hivyo insha Allah, kwa hali yoyote hakuna haja ya kwenda kwa ushirikina. Na yoyote atakufanyia ushirikina ambayo ni shekhe, jua kwamba huyu si shekhe ambaye anafuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anawafuata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu wao sifa zao, dini yao hekuwaruhusu hata siku moja kufanya ushirikina. Walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na vitu vingine, vile anavyosema Yusuf alayhi salatu wassalam ya kwamba sisi sifa zetu za kuwa tunamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, na akasema na hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi mitume, yani fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, ya kwamba sisi mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatufanyi ushirikina. Ngamba baganda bange ne bannyinaze, ekugamba nti Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwogerako mu surati Yusufu n'agamba nti Yusuf yabagamba abantu be n'abagamba nze ndese njawukanye n'abantu abatamukkiriza Allah Subhanahu wa Ta'ala era abatakkiriza lunaku lwa Kiyama, ne era bawakanye ebyo byonna Allah Jalla wa Ala byabagamba, byabalagira tebabikola, byabagaana bye bakola. Agamba nti kyenvudde nsalawo ngoberere enzikiriza ya kitaffe ya bakitange Ibrahim ne Ishaqa ne Yakubu. Wulira nani Yusuf alayhi salatu wassalam agamba naye tetubeerangako ffe na bitendo bya kubeera nga tusinza ebintu ebirala ebitali Allah, ti Allah tumusinza tumugattako ebintu ebirala. Era eyo fadhili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala gye tuli. Abatume ba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bannabbi ba Allah Subhanahu wa Ta'ala tebabeerangako mu mbeera yakola shiriki nga bwe tulaba basheekhe b'olwaleero. Mbategeeza nga bwe mbagambye nti eyo egenze nnyo olwaleero mu kiseera kino mu nsi zaffe zino, naddala eza East Africa, ku bakyala baffe bannyinaffe mulimbiddwa limbiddwa nnyo n'abasajja abeeyita basheekhe, abasajja abalaguzi, abakubi b'ebitabo, abalogo. Kubanga olwaleero omukyala okuggyako abo Allah be yasaasira, mwannyinaffe alimbiddwa n'agenda atandika obulogo naddala bw'abeera nga bbaawe awasizza omukyala omulala. Tebalabyewo nsonga yonna eyinza kubamalira byetaago byabwe okuggyako abatono Allah be yasaasira, wabula balowooza bajja kukozesa bulogo basobole okubeera successful mu bulamu bwabwe, whereby nga si yenkola ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yensonga lwaki omukyala olwaleero alaba bw'afumbirwa mu maka nga mukyala wakubiri, kyewuunyisa nnyo ate owookubiri ayagala aloga oli amusooseewo. Oluusi bw'afumbirwa nga wakubiri ate asoose n'asalawo n'amugamba nti abatuviire ku basajja baffe, n'atandika okuloga akoze ki gwe baleese. Naye nga bwe mbategeeza ne mbagamba mukimanye tewaliiyo musajja w'omu. Bw'obanga oyagala omusajja ow'omu, genda weetondere owuwo. Naye bano abasajja Allah be yatonda, Allah Subhanahu wa Ta'ala yabakkiriza abakyala bana. Bwe bakuwasa nga gw'osoose, manya nti wasigaddeyo ebifo by'abakyala basatu. Bw'obeera wakubiri, manya nti wasigaddeyo babiri. Bw'obeera wakusatu, manya wasigadde omu. Bwajjuza abana, kakasa nti olwo tuggumidde, tetulina.
Al Amnu TV.